Nyinyi mlioshiriki na mimi leo kwenye bai'a hii, nyinyi ni watu bora katika watu duniani. Hiyo ni shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi ndio watu bora katika watu waliopo duniani. Sasa Mtume anasema hawa ni watu bora, alafu anakuja mtu anasema huyu ana matatizo. La tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu. Yeye mwenyewe pia yeye alikuwa ni sahaba, lakini angalia kuna wenzake waliotangulia. Mtume anasema, anakemea, msijaribu kuwasema vibaya hawa maswahaba wangu hawa. Yaani kwa mfano sahaba mdogo mdogo amseme vibaya Abu Bakar ni Siddiq, na yeye pamoja na kwamba alikuwa ni sahaba anaambiwa wewe usimtukane sahaba wangu. Nielewe hiyo? Sasa kama masahaba kwa masahaba waliambiwa la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu, kuhusu hao masahaba inakuwaje? Hatoingia motoni hata mmoja katika hawa walioshiriki na mimi bai'a kwenye mti huu. Ilikuwa bai'atu Ridwan. Kila aliyeshiriki hapa hatoingia motoni. Mtume anasema hivyo. Watu bora sana ni hii karne ambayo mimi niko, manake ni yeye na masahaba, sawa sawa, watu bora kabisa. Na aliwahi kusema pia, iko riwaya nyingine, khairul qurun, karne iliyo bora. Manake watu walio bora ni katika karne hii niliyoko mimi na hawa masahaba wangu, hii karne hii ni watu bora sana. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuata karne ya pili hiyo. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuata ni karne ya tatu hiyo, ni masahaba na tabi'in na tabi'i tabi'in. Kisha watakuja watu baadaye, tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, itatangulia kutoa ushahidi kwa mtu, itatangulia yamini yake, kiapo. Anatoa ushahidi kabla hata hajatakiwa, halafu anakuja kutoa na kiapo, ushahidi umetangulia, halafu wallahi nasema kweli. Halafu akasema sio hivyo tu, wayaminuhu shahadatahu, na kuna wakati kitatangulia kiapo kabla hajatakiwa kutoa ushahidi, ili atoe ushahidi. Wallahi mimi nataka niwaambie moja mbili tatu. Umeapishwa na nani? Nani aliyekutaka uape kwanza mpaka uape? Mbili, kwani tuliutaka ushahidi wako kwenye hili? Watakuja watu watakuwa na sifa hizo. Mkiangalia katika jamii tulionayo, jamii ya namna hiyo ipo? Hakuna. Watu chungu mzima hajatakiwa ushahidi wowote, anakuja anatoa ushahidi, na hatujamwambia labda muongo, anaapa kabisa kuthibitisha. Mwingine anaanza kiapo kabisa, wallahi ninataka kukwambia ni kweli, ili alafu akwambie nani alikutaka ushahidi wako na kiapo chako. Tumefika kwenye zama hizo sasa. Kama tunazo hizo zama, aya ziwepo, hadithi ziwepo na zipo za kuwatakasa hawa watu. Hiyo moja imesema karne hiyo ya Mtume ilikuwa ni karne bora sana. Kama ni karne bora, Mtume anaishuhudia hivyo, halafu watu wake tena walioko karibu yake waonekane ndio wasiofaa, haingii akilini. Sawa sawa, mbaya zaidi eh? Yaani tunapewa tahadhari, kama vile Mtume alijua itafika wakati wako watu watafanya hivyo, akasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Falau anna ahadakum, kwani lau kama ingetokea mmoja wenu, anfaqa mithla uhudi dhahaban, akawa ametoa sadaka mfano wa mlima Uhud, mlima mkubwa, awe ametoa sadaka ya dhahabu, akaitoa sadaka yote ya dhahabu, ma balagha mudda ahadihim, isingefikia hata kibaba cha mmoja wao. Kibaba ni kipimo kama cha ujazo wa mikono miwili tu hivi chap. Mtu mmoja ametoa dhahabu mlima mzima, anaambiwa kama sahaba alifanya hivyo kwa kiwango hiki, wewe uliyetoa mlima humfikii.